Okay. Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapa Kingmaker Change of the Destiny. Lakini pia kumbuka sound ni ya Faru DJ. Siku hizi ananiita bai kaka mkubwa. Kama ilivyo kaka, kama ilivyo dawa. Ndani nyumba tena tukiwa na burudani moja bomba zaidi, bam bam zaidi. Hii hapa ni Kingmaker Change of the Destiny katika episode safi inayofuata, lakini cha msingi hakikisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hiyo itatupa nguvu popote pale ndani ya nje ya Tanzania kuweza kusogeza mizigo ikiwa katika ubora zaidi. Lakini pia bado tuko chini ya ahadi ambayo ilikuwa ni kama makubaliano maalum ambayo tulikubaliana baina yetu sisi na nyinyi mashabiki zetu. Hizi picha zitakuwa zinatoka zikiwa na dakika takribani 14 mpaka 15 tu ili kuhakikisha unapata burudani ya nguvu zaidi. Hii hapa katika episodi safi inayofuata kutoka jina la Kingmaker Change of the Destiny. Na haya ni yale ambayo tutakuwa nayo katika episodi safi inayofuata. Kwa hiyo cha msingi ungana na sisi tu kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania. Tuungana na Faru D, Faru DJ. Kamsamida. Let pull up my man. Notice. Okay. Hatimaye basi tuunganishe katika episode inayofuata tu baada ya kupeana advertise kwa muda mrefu. Sasa tunaanzia pale ambapo tuliishia katika episode safi iliyopita. Anasema basi mkale aliweza kumwacha binti aende, lakini pia alimuuliza kitu kimoja tu.
싶으냐?
Lakini kabla hajafanikisha ile swala, aliingia bodyguard wa binti.
대체 무슨
Anambia sikujua kama hicho ambacho nakizungumza. Imekuwaje kwaje sasa binti inasemekana ni prince? Basi mwanaume alikosa majibu tu juu ya kile ambacho alikuwa anakifikiria.
먼저 가보겠습니다.
Anasema naomba niende kwa wakati huu, nitakuja kupatia majibu kwa wakati mwingine.
거부.
Sasa ni mzee mzima Chang akiwa anateta na mkali ya kwamba lazima kila kitu ikae sawa zaidi, na anaomba cargo ziweze kusafirishwa kwa haraka zaidi kwa sababu anadai ni kitu muhimu sana.
주라. 돈 우리가 좋은 선
Lakini pia mzee anasema future kila kitu katika ukoo wetu kimebakia kwako tu.
걸어 잠근
Anasema ingekuwaje tungemmaliza Q Chongqing.
우리 집안이
Anasema hiyo itakuja kuleta kizaazaa zaidi kwa sababu naye pia ana mtoto.
를 데려 그 아들이
Anasema basi tengeneza mchakato wa kuonekana mtoto wake anaweza kumwoa huyo
예. 풍수를 살피러 왔다.
ambaye ni princess.
사주나 한번 봐주게.
Basi mzee aliweza kuita kikao kimoja cha dharura zaidi, lakini pia akiwa anapiga stori na mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusoma nyota, hivyo alihitaji kusoma nyota ya mtaalamu zaidi.
방 중인
Basi mwanaume baada ya kutoa details zake tu, mtu huyo alisema, wewe ni mtu ambaye nikikuona katika maisha ya baadaye unaonekana ni kama jiwe tu, na ina maana jiwe halina msaada wowote katika taifa.
아주 이름
Lakini sasa shida alipoenda kuangalia nyota, bwana mdogo wa kumuita Chojang anasema ni dragoni.
용입니다. 솟아오른
Ehe, na maana nyota bwana mdogo ni ya mamlaka, ni nyota ya madaraka, ni nyota ambayo imebeba vitu vingi zaidi. Anasema jina lako litafahamika pande zote za taifa kwa sababu ya busara na nguvu ambayo utakuja kuwa nayo kwa baadaye, yaani kwamba Chalia atakuja kuwa jeni.
뭐라?
Anasema nini ambacho unazungumzia?
그 여인은
Anasema kuna mtu ambaye ni soulmate wa huyo, pindi ambapo atakutana na huyo, ina maana kila kitu kwake kitaweza kamilika.
줘야겠어.
Lakini pia kuna mtu aliweza kukatisha mazungumzo.
자루다.
Anasema hicho ambacho unazungumzia sidhani kama kiko sawa zaidi. Basi mtu huyo aliweza kupatiwa nafasi tu.
보십니까?
Anasema rafiki yangu wa zamani sana na ni Monke. Basi aliweza kumpisha Monke kwa sababu Monke ndo alikuwa na uwezo wa kufanya mambo ya kupredict vitu vya baadaye zaidi.
그래.
Basi Monke aliweza kukaribishwa na hapo alikuwa anahitaji kuweka utabiri wake. Wasikilizia mzee nini ambacho atasema.
이번엔 내가 네 귀이다.
Anasema Su Janka, kwa sababu inaonekana wewe ni Black Dragon ambayo utakuja kuwa na nguvu ambayo itaweza kuzuilika, lakini pia unahitaji umakini zaidi, lakini pia una njia mbili tu, na mimi naweza nikaja kuwa tiba kwa upande wako.
펴와.
Basi Chalia alihitaji kumiminia mzee kinywaji.
결국 명리학이란
Anasema pamoja na kwamba inaonekana utakamilisha kila kitu, lakini sasa unatakiwa ukae mbali sana na vitu ambavyo vitakuletea kizaazaa katika maisha ya baadaye.
눈초리
Basi Charlie baada ya kurejea katika ofisi yake, kuna ujumbe ambao alikuwa ameletewa. Ujumbe umetoka kwa binti.
좀 만납시다.
Anasema nahitaji kukutana nawe. Basi bwana mdogo aliweza kufunga safari kwenda kukutana na binti ambaye ni princess.
볼 곳이 있어서요.
Anasema kuna kitu muhimu sana ambacho kimefanya niweze kukuita wewe, lakini pia naamini wewe utaweza kunipatia msaada juu ya kitu ambacho nakiona kina umuhimu sana. Basi binti alimpeleka pembezoni kidogo ya kisiwa. Anasema nachohitaji ni msaada kutoka kwako, kwa sababu kuna watu ambao nimewaona katika taswira watakuja kuleta majanga makubwa sana. Watu hao kama utaweza kuwazuia, ina maana hatari itaweza kutokea.
부탁할 사람은
Anasema unatakiwa unisikilize mimi, kwa sababu mimi mtu pekee ambaye nakuamini ni wewe, hivyo nahitaji uweze kunipatia msaada.
목적이
Watu hao wanaonekana wana ajenda kubwa sana asili, na hata hivyo inaweza ikapelekea maafa ya vifo vya watu wengi sana. Sasa upande wa pili kwa mtabiri alikamatwa na Chali ambaye ananitabiria kifara.
진짜
Hebu rudia tena kutabiri, kwa sababu pale niweka katika wakati mgumu zaidi.
사시야.
Lakini pia binti baada ya kumwambia mkali alihitaji kuondoka tu.
혹은
Mambo yamwambia unaonaga vitu vibaya tu, ina maana hujawahi kuona vitu vizuri. Binti anasema kuna stori moja ambayo niliiona, kuna mtu anaweza akaja kuwa kiongozi mkubwa sana, lakini hapa alikuwa anajizungumzia yeye kwamba atakuja kuwa empress, lakini hivyo alimficha mkali tu.
나간 아이라.
Basi mwamba alifurahi sana, lakini wawili hao wanapokutana kuna vidude fulani vinakuwa vinalukaluka hewani, vinawaka hivyo, nakupa jina hapo mbele zaidi.
뭐?
Sasa huko mkali anahitaji utabiri. Mwamba anasema basi ngoja nitabiri.
쉽게
Anasema unaonekana kwenye kiza, yaani mtu ambaye utaleta majanga na mazaazaa zaidi, yaani utaleta vitu vya kitofauti, una nyota ya kikatili.
제대로
Dawa asema basi ngoja ni prove hiyo hiyo nyota ambayo unaizungumzia. Alimfia kile mbali mzee, kwa sababu aliona ana msaada kwa upande wake.
산수도인께 널
Basi mzee aliweza kumwambia kijana wake tu juu ya proposal ambayo imeweza kuletwa na waziri wa fedha kwamba anatakiwa aweze kumuoa bibie, na hiyo ni kwa sababu anahitaji kila kitu kae sawa zaidi.
지금 하지 않겠어.
Lakini anamwambia mzee, mbona kama naona kitu kimekuwa cha haraka zaidi. Chalia anapiga tize, mara ghafla akaingia yule monkey.
이래도 나
Anasema najua hujui nini unatakiwa ufanye kwa wakati huu, lakini juu ya soulmate ambayo unamzungumzia
배신할.
어르
atakuja kusaliti wewe pamoja na baba yako, lakini kuna namna ya kuweza kubadilisha hiyo destiny.
그래.
Endapo utakubali kunifuata mimi, mambo yatakuwa sawa zaidi. Lakini pia The King alikuwa anachapisha kwa barua ambayo iliweza kufika katika kitengo maalum katika mji mdogo hapa. Anasema mzee, kwa sasa umepanda cheo kwa sababu umeshakubali kufuata kile ambacho kilikuwa ni pendekezo la mfalme.
있어서는
Lakini sasa watu hao walikuwa na mpango wao kabambe zaidi. Basi walihitaji ndoa ifanyike kwa namna yoyote tu ile, ili iweze kukamilisha kile ambacho anahitaji kukifanya.
관진의 입구로 향한다.
Sasa Charlie ameingia kwenye majukumu maalum na sasa anaweka mgawanyiko wa vikosi tu juu ya patrol kila mahali.
침입이 반드시
Lakini sasa huyu Charlie aliweza kuleta taarifa ya kwamba bosi na wasiwasi sana juu ya kile ambacho tunahitaji kufanya kama kinaweza kafeni.
할 수 없지. 예.
Basi kuna mchezo ambao alihitaji kucheza. Kuna watu ambao walikuwa wanatengeneza vitu ambavyo ni kama mlipuko kwa kutumia gun powder hizo ambazo walikuwa wanamwaga ili waweze kuleta mlipuko. Na baadaye walimpatia binti mmoja funguo. Lakini tukio likiwa linafanyika, Charlie aliweza kuona na kuinasa ile funguo.
실종.
Hata hivyo alihitaji kwenda kujua ni nini ambacho kipo katika ile chumba. Basi moja kwa moja alifika katika ile eneo, na baada ya kufungua tu anasema hii ni gun powder. Hii ilimshtua sana bwana mdogo, na baada ya kuingia ndani alipata mashaka zaidi. Lakini ghafla akiwa pale kaona kuna mtu kama anaiweka target ili aweze kulipua mjengo. Chap kwa haraka alizuia, alafu akahitaji kumtuliza. Lakini sasa upande wa pili kuna watu wale wale wa namna ile wameweza kutoka na mzigo. Sasa Charlie ikawa ni kizaazaa na huyu mtu ambaye aliweza kuchukua maisha yake mwenyewe ili siri isije ikafahamika. Basi nayo tunaachana na hiyo habari. Ikawa ni siku moja tulivu sana. Basi ni usindikizaji wa meli ambayo inaelekea Anyang. Lakini pia leo Charlie ndo siku ambayo anatakiwa amuoe bibie. Binti alikuwa na furaha sana, lakini pia upande wa pili kwa mkali naye alikuwa na furaha sana. Basi waliamini ndoa ni ya amani na baraka tele, wasitambue kwamba watu kuna namna ambayo wamefikiria. Ghafla akiwa hajamaliza zoezi, ulisikika mlipuko huko upande wa pili. Sasa ikawa imeharibu kila kitu. Anasema meli ambayo imeondoka imeweza kulipuka. Binti anagundua ni ile ndoto ambayo niliiota. Sasa mwanaume akawa na jinsi zaidi ya kumwacha binti tu na kwenda kufanya majukumu yake.
Watu wengi waliweza kupoteza maisha katika ile meli na makosa moja kwa moja yaliweza kwenda kwa babake na Chali. Wanasema kwa sababu ulikuwa ni kamanda, kwa hiyo utahukumiwa kwa kile ambacho kimetokea, ikiwa ni kama uzembe tu. Basi mzee aliweza kukamatwa.
된 이
Chali haijahitaji kutoa ushahidi, lakini hata hivyo ushahidi hakuweza kusikilizwa. Zaidi zaidi naye alijikuta anaingia katika matatizo, yakaonekana pia kuna namna ameweza kushiriki katika kizaazaa zaidi.
께서 말이야.
Basi majira ya usiku kijakazi wake alifika na kuwapa watu pombe, akidai ameagizwa na kiongozi mkubwa. Waambiwa chali yake gong, anaingia anakuta ni kwamba njemba imesha toka. Anaambia mnahitaji kumpoteza huyo mtu. Aliweza kumfyekelea mbali yule mlinzi. Sasa ni namna ya kumtafuta bwana mdogo. Lakini sasa bwana mdogo alikuja kukutana na binti. Anasema Bolian. Anasema kuna kitu ambacho nahitaji tuweke sawa zaidi. Mimi nitakuwa shahidi ambaye nitahakikisha natetea kila kitu juu ya kesi yako.
신분인 것이.
Anasema lakini pia nimefurahi sana kwa wakati mmoja tu kupata muonekano wa kuwa kama prinsi, ila naahidi nitatetea maisha ya babako. Lakini sasa kuna kiongozi mkubwa sana kutoka Paris alitumwa kuja kushuhudia juu ya mchakato wa kesi namna ambavyo inaenda. Basi mtu alifika katika eneo la gereza. Lakini pindi ambapo alifika alipata kumbukumbu ya zamani sana. Anasema alikuwa ni Jang Kingdom Family.
해낼 것이옵니다.
Anasema sitaweza kukudisappoint mfalme kwa nafasi ambayo unanipatia na kila kitu kitakaa sawa zaidi. Basi baadaye alikuwa ni mahojiano kati ya binti na mtu huyu. Binti anasema ukweli ni kwamba, lakini kabla hajamaliza kicheche aliweza kuingilia.
좋을 대로
Anasema basi ungekuwa mpole tu. Mwamba alijitambulisha na hapa anasema binti atakwenda kuongea ukweli wa kila kitu ambacho kilitokea.
어떤 걸 알려주. 공주.
Basi wanasubiri kauli ya binti tu ili kuweka mambo sawa zaidi. Mwanaume anajua binti atamsaidia, lakini binti anasema hapana, simtambui mtu huyu, lakini pia nilimshuhudia akiwa anabeba maboksi ya gani poda. Mwanaume anaita Bong Young, nini ambacho unafanya? Kwa nini binti amemsaliti mtu huyu? Mwanaume aliamua kuchukua namba tu ya kutoka na kwenda mbali zaidi. Lakini sasa mzee alikuwa anasafirishwa kupelekwa Capital City, mji mkuu, kwa ajili ya kwenda kupata hukumu. Sasa tunahitaji kujua Chali kwa nini ana visa sana na mzee. Huyo mzee kumbe alihusikaga katika mauaji ya babake na Chali kutokana na kile ambacho babake alikitenda. Ndio maana bwana mdogo alikuwaga na kinyongo sana na huyo mzee. Fuatilia episode iliyopita utaona alikuwa anahitaji kumuoa huyo mzee. Sasa leo bwana mdogo alikuwa na jambo lake. Hawa watu wakiwa wanahitaji kutoka katika mji, mara ghafla msafara ulishambuliwa. Mzee alitolewa, lakini amwambia mtoto wake usije kufanya kitu chochote Jang Chong, kwa sababu hiyo itakufanya iwe mbaya zaidi. Sasa anaingia Inkyu, anampiga beto baba yake na bwana mdogo, na Chali anaona rafiki yake ndo anammalizia babake. Hii ilikuwa ni huzuni na majonzi sana kwa bwana mdogo, lakini mkale Geumwa ni kama aliye tukio aliona akalipotezea. Sasa baada ya muda kidogo kupita, Chali amepata cheo sasa, na sasa binti anasafirishwa kuelekea Anyang. Sasa binti anatukumbusha kwa nini aliweza kumsaliti mzee.
입을 M
Anasema kama unahitaji maisha ya Chungjang kuwa sawa na mama yako maisha yake yawe sawa, basi fanya kile ambacho nakiomba mimi, hiyo itafanya kila kitu ikae sawa zaidi. Binti alitishiwa juu ya maisha ya mama yake na maisha ya mkali, hivyo alifanya yote kwa ajili ya kumsaidia mkali tu, lakini mwamba kwa sasa ilikuwa ni machozi zaidi. Sasa alichukuliwa na ule monke, na monke anamwambia, je, umefanikiwa kupambana na hatima yako? Bwana mdogo analia tu. Sasa binti baada ya kuletwa huku anasema utakuwa ni mali ya familia yetu, hivyo lazima tukupige alama ambayo itakutambulisha kama miongoni mwa bidhaa ambazo tunazimiliki.
소유라 배신.
Huku maisha yalienda sana na muda ulipita sana. Mtaalamu baada ya kusoma vitu vingi, kujua mambo mengi zaidi, sasa anahitaji kuingia huko Anyang. Ni katika mitaa fulani ya Bonyang Anyang huko, burudani zikiwa zinazidi kusonga taratibu, watu wakiwa wanatumbuiza. Mwamba alikuta kuna chalia na kula kipigo, isemekana ya kwamba hataki kutoa kodi, basi alihitaji kumsaidia mtu. Jomba akaona mbona mchumba mrembo. Sasa aliguswa kidogo tu, kaenda chini, afu machali wake wakachezea kipigo cha kutosha zaidi. Kale ameshaingia katika mji wa Anyang. Nakumbuka binti ndio yupo katika mji huu. Sasa ndani katika jumba la kitawala huko, mwamba anaenjoy sana maisha kwa sasa. Watu mbalimbali wanamletea zawadi. Binti kuna ishara ambayo aliiona, agundua ya kwamba mwanaume lazima yupo maeneo haya. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hebu ongozana na sisi tu Ili upate burudani bomba zaidi, muktadha zaidi. Hii hapa kutokea kwetu pale DC Production. Sikamsamira. Chao.